Tunaingia leo mkataba na GSM Group, mkataba wa 2.1 bilioni. Ni kiasi kikubwa sana cha fedha. Miaka mingi iliyopita katika ligi yetu, wale ambao ni mashuhuda, tuliona baadhi ya timu inakwenda kucheza mechi inalipiwa nauli na timu ambayo inakwenda kucheza nayo. Tulishuhudia baadhi ya timu zinapewa pesa, zinaambiwa mechi yako ya nyumbani utachezea hapa hapa Dar es Salaam, tutakulipia accommodation. Tuliona baadhi ya timu wachezaji wanakaa miaka 6, miezi 6, miezi 7, 8, wachezaji hawajalipwa mshahara. Rafiki yangu mmoja anaitwa Juma Mgunda alisema wakati huo, alisema timu yake mwezi mmoja wao una siku 90. Maanake hajawahi kulipwa mshahara katika siku 30 za mwezi, alikuwa analipwa baada ya siku 90. Sina maana ya kumoffend Vice President, manake naye anatoka kwenye timu hiyo, lakini hizo ndo facts, huo ndo ukweli kwamba tulikotoka vilabu vyetu vilikuwa vinaendeshwa katika hali ngumu sana. Kwa hiyo tunapopata wadhamini ambao wanawekeza fedha zao kwenye ligi yetu ni jambo la kushukuru sana, na ni rai yangu kwamba hata wenzetu wengine wataacha kufanya mzaha na uwekezaji ambao unasaidia kukuza soka la Tanzania. Yapo mambo ambayo tunaweza tukaendelea kutaniana, lakini kwenye mambo ya msingi ni lazima kuyaunga mkono. TFF itaendelea kufanya kazi na wote ambao wanataka kuwekeza katika maendeleo ya mpira kwenye nchi yetu, na tutafanya kazi hiyo kwa uwazi bila hofu, kwa sababu dhamira yetu ni kuendeleza mpira kwenye nchi yetu.